Steve Nyerere amesema atajiweka kando kiasi kwenye msiba wa Mzee Majuto kutokana na kukatishwa tamaa na kejeli na dharau dhidi yake kutoka kwa mashabiki waliompa jina la utani Mzee wa Misiba, kutokana na jinsi anavyokuwa mstari wa mbele katika shughuli hizo. Na sasa waigizaji wenzie Jacqueline Wolper na Faiza wamempa moyo. Wolper ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram: "Kaka yangu Steve, wewe ni miongoni mwa watu wachache wenye moyo wa pekee na wa kujitoa. Nimekuwa nikiona maneno, kejeli na dharau mitandaoni zikiendelea juu yako, ila nikiwa kati ya watu wanaothamini mchango wako kwa kujitoa kwa moyo, haswa haswa kwenye matatizo, misiba na hata raha, na kuomba usivunjike moyo. Usikate tamaa, kwa maana naamini hiyo ni karama uliobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Najua unapitia kipindi kigumu kakaangu, ila piga moyo konde na kuendelea kuifanya kazi yako kwa ufanisi ule ule, kwa maana naamini ipo siku Mungu atakulipa. Binadamu tumeumbwa kuzungumza, liwe jema liwe baya, ila kama unalolifanya ni wachache sana wenye moyo huo. Najua kwamba tuko nyuma yako na tunakusapoti. Na hili la mzee wetu Majuto tunakutegemea binafsi na kuamini, na niko nyuma yako. Hashtag nakupenda." Naye Faiza Ally ameandika, "Nimefikiria jambo hili kwa muda na nimeona ni lazima nijiridhishe kwa kusema haya. Steve Nyerere amekuwa akichekwa na kudharaulika, halafu wasanii wamekaa kimya. Ni kama vile hawajui umuhimu na uwepo wake. Kiukweli sijaona mwanaume Bongo Movie mwenye uwezo wa kusimamia chochote kama anavyosimamia Steve pindi linapotokea jambo la wito, na si msiba peke yake. Ni nani anaweza kusimama na si kusimama tu na kutafuta hela na michango? Na of course Bongo Movie ni kitu kikubwa kinahitajika. Mtu kama Steve ni muhimu na nafasi yake ni kipekee. Inatakiwa iheshimike na zaidi inahitajika. Sasa anapopata kashfa na mnakaa kimya zaidi mnamcheka, ni sawa hivyo? Wangapi amewasaidia, amewapa connection za hela? Misiba mingapi imesimama, nani angefanya? Na mpaka sasa anachekwa, anatengenezewa vikatuni vya dharau. Wote mpo kimya. Kwa nini msisimame na kukanusha shutuma anazopata, hali ya kuwa mnajua wengi wenu maskini na mnamuhitaji? Ndiyo atakuwa bora pale msaada wake unapohitajika. Kama ungekuwa wewe, ungemshauri kipi Steve Nyerere? Funguka kwenye sehemu ya comment hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ili kuendelea kupata habari mbalimbali. Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.